Asante sana, nashukuru, naunga mkono hoja.
Kamani, jiandae Mheshimiwa Faki.
Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii ya kuchangia na mimi katika wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna msemo unaosema progress is a double-edged sword, au maendeleo ni upanga wenye makali kuwili. Kumaanisha kwamba kwa namna yote tunayopata maendeleo kuna hasara fulani fulani zinatokana na maendeleo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii sisi tunazungumzia nchi yetu ina utaratibu wa elimu bure, na kwa hilo nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia si elimu bure tu, ni ya lazima na mikopo inatolewa mpaka elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vita hiyo ya kuondokana na adui ujinga, tumejikuta tumekuwa na vijana wengi zaidi ambao wana elimu lakini hawana ajira. Na hiyo sasa imekuwa ni changamoto namba moja kwa vijana wetu wa Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana serikali kwa sababu imekuwa inaonesha utashi wa moja kwa moja kupambana na changamoto hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona ajira zinatafutwa mpaka nchi za nje, vijana wetu wanapewa. Tumeona Mheshimiwa Rais anapiga kelele kuhakikisha kwamba 10% za vijana zinarudishwa tena kwa utaratibu ulio bora. Hii yote ni kumkomboa kijana wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili mimi nina machache ya kushauri. Moja, pamoja na kwamba tunapigia kelele zaidi ya 10% ambazo kakaangu Mheshimiwa Deo, wewe ni kijana mwenzetu, tunaamini maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais mkiwa mnaapishwa mtakwenda kuyatekeleza tena katika mwaka huu huu wa bajeti. 10% za vijana zirudi, kwa sababu muda huu wa karibu mwaka mmoja ambao 10% hizi hazikutolewa, tumeona gepu kubwa sana. Vijana tumepata changamoto kubwa sana ya kupata mitaji, na takwimu zilizotolewa na serikali zinaonesha kila mwaka zaidi ya vijana milioni 16 na kuendelea wana approach financial institutions kwa ajili ya kupata fedha, lakini hawapewi kutokana na mapungufu mengi walionayo, ikiwepo kutokuwa na dhamana. Sasa fedha hizi zilikuwa zinatusaidia sana, tunaomba mzirudishe ili ziweze kuendelea kutusaidia. Lakini pia nilikuwa na shauri kitu kimoja. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili katika utashi huu huu wa kumkomboa kijana wa Kitanzania, mwaka jana mwaka 2023 tulipitisha sheria ya manunuzi. Katika sheria hii tuliandika kwamba 30% ya fedha zote za manunuzi ziende kwa makundi maalum. 10% kwa vijana, 10% kwa wanawake, 5% kwa wazee na 5% kwa watu wanaoishi na ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonesha zinazokusanywa na PPRA zinaonesha halmashauri zetu hazifati utaratibu huu. Mheshimiwa Deo, wewe ni kijana mwenzetu, nenda katusaidie. Leo hii tunavyozungumza, 65% mpaka 70% ya bajeti nzima tunayopitisha katika bunge hili ni fedha zinazokwenda kwenye manunuzi. Mwaka wa fedha uliopita tulipitisha bajeti ya trilioni 44. Mwaka huu tunazungumzia trilioni 49. Kama 65% mpaka 70% ya fedha hizi zinakwenda kwenye manunuzi na 10% ya fedha hizi zinatakiwa ziende kwa vijana kwa namna ya kuwapa kazi na tenda. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini tatizo la vijana kukosa ajira, changamoto hiyo inakwenda kuisha tukienda kuhakikisha fedha hizi zinakwenda zinakotakiwa. Tunaomba sana serikali iliangalie hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kushauri katika bunge hili tukufu. Nilishauri kulikuwa na program ya NSSF, program kwa vijana. Nikiwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, tuliona kwamba NSSF ina utaratibu wa kuwa inakusanya fedha kiasi kiasi kwa vijana au kwa watu, na baada ya muda fulani watu hawa wanakuwa viable kupewa mikopo ya vifaa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishauri kwenye bunge hili program hii iwe tailored kupelekwa kwa vijana wa vyuo vikuu, na nashukuru sana Mheshimiwa Jenista alipokea wazo hili na wakasema wanakwenda kulifanyia kazi ili vijana wa vyuo na vyuo vikuu wakiwa wanajiwekea akiba ndogo ndogo kupitia fedha zao za kujikimu na mikopo wanayopewa na serikali. By the end of 3 to 4 years mtu huyu akimaliza anakuwa na zaidi ya fedha inayoweza kumwezesha kupata pikipiki, kupata vifaa vya kufyatulia tofali, kupata mashine mbalimbali ambazo zinamfanya kijana anatoka chuoni anakwenda kujiajiri moja kwa moja. Wazo hili lilipokelewa, utafiti ukafanyika, ikaonekana linawezekana, lakini mpaka sasa utekelezaji wake haujaeleweka. Vijana wa vyuo Wanauliza kwa sababu wanataka kuingia kwenye mpango huu ili wakimaliza watoke vyuoni waingie mtaani wakiwa wanajua wanakwenda kufanya nini. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kingine ninashauri, tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ulio chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii inaongoza kwa mipango. Katika mpango wa miaka mitano tuliopitisha ndani ya bunge hili tukiwa tunaanza mwaka wa kwanza, tulipitisha kwamba mfuko huu kwa miaka yote mitano itapewa kiasi cha shilingi bilioni 5. Mpaka leo tunavyozungumza mfuko huu umepewa shilingi bilioni 1 tu. Kwa maana ya kwamba katika miaka yote mitatu ni mwaka mmoja tu ambao ni mwaka 2023 ndio fedha ziliingizwa. Lakini cha kusikitisha zaidi, mwaka huu badala ya kuendelea kutenga bilioni moja moja wamepunguza mpaka milioni 600. Mheshimiwa Naibu Spika, hii yote inakwenda kinyume na utashi tunaouona wa serikali kusaidia vijana. Maombi yanayotolewa katika mfuko huu ya vijana kuhitaji mikopo ni mingi, lakini badala ya kutafuta vyanzo vingine kuongeza fedha katika mfuko huu, kufidishia fedha ambazo zimekuwa hazitolewi kwa miaka mingine, badala yake wanapunguza zaidi fedha hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili naomba Mheshimiwa Waziri anapokuja kutujibu atusaidie kupata justification ya upunguzaji wa fedha hizi na ni kwa nini zisiongezwe, na zile ambazo hazikutolewa kwa miaka mingine iliyopita kwa nini zisitolewe ili vijana waweze kunufaika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuweza kusaidia kuzalisha ajira nyingi zaidi kwa vijana, attention kubwa zaidi iwekwe kwenye kuanzisha viwanda, kusaidia vijana kuanzisha viwanda ili wajiajiri wao na kuajiri wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani yetu imesema kwamba nchi yetu itahakikisha kwamba kwa miaka hii mitano inaanzisha viwanda vingi zaidi. Leo hii tunaongelea mapinduzi katika sekta ya kilimo. Hizo zote ni malighafi zinakwenda kuchakatwa wapi? Huku ndiko tunakotakiwa pia kuzalisha ajira nyingi kwa vijana. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Deo, ni kuombe vijana wengi wanaofanya kazi kwenye viwanda vya wawekezaji wetu wa nje wanalalamika treatment yao si nzuri. Niombe sana maafisa wetu wawe wanatembelea mara kwa mara kuhakikisha Watanzania hawa vijana wanaofanya kazi kwenye hivi viwanda wanakuwa treated kama ambavyo sheria zetu zinataka. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu ambao utakuwa ni wa mwisho ni kwenye swala zima la vijana kujitolea. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewahi kuomba hapa zaidi ya mara moja mara mbili kwamba serikali ituletee sera ya kutoa kipaumbele kwa vijana wanaojitolea katika ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza mpaka sasa sera hiyo haijaja. Lakini ombi langu kwa serikali, tulikuwa na utaratibu miaka ya nyuma ambapo kulikuwa na uwazi na utayari wa serikali katika taasisi zake na halmashauri na bodi zake nyingine kupokea vijana wanaojitolea na kuwamenta wakiwa wanasubiri kupata ajira. Utaratibu huu kwa sasa sio fomo. Niombe serikali ije na sera ambayo itaruhusu na ikiwezekana kulazimisha taasisi mbalimbali za serikali kuwapokea vijana wanaojitolea ili waweze kupata uzoefu, lakini pia katika kujitolea huko wanachangia katika pato la taifa. Na pia kijana akiruhusiwa kujitolea katika sekta hizi za serikali, si wote wanaoishia kusubiri ajira za serikali. Kuna mwingine kupitia kufanya kazi humo anaamua kupata uelekeo mwingine kwa fursa ile aliyoipata. Mheshimiwa Naibu Spika, Wahenga walisema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Leo hii kijana anayehitimu anayekaa nyumbani ni tofauti na yule ambaye tukimruhusu aende akajitolee kwenye taasisi zetu za serikali. Kijana unakuta anaomba kujitolea tu kwenye halmashauri, lakini anaomba na bembelezo Tanzania, anaomba kulipwa. Wakati kijana anaomba kujitolea halipwi, atakuwa anajigharamia mwenyewe, anachotaka ni kupata uzoefu tu. Tuombe serikali ije na sera ambayo italazimisha vijana kukubaliwa kujitolea kwenye sekta mbalimbali. Kama shida yetu, kwa sababu niliwahi kuliulizia nikaambiwa kwamba changamoto ni kwamba vijana wanaonekana watavujisha siri. Mimi nadhani ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatunza taarifa zake ili ambaye hatakiwi kuziona asizione. Lakini tusizuie au kutumia kigezo hiki kukatalia vijana kujitolea katika taasisi zetu ili wapate uzoefu unaostahili. Lakini pia nadhani ni wakati sahihi sasa kwa serikali kuja na sera ambayo itatuonesha namna gani vijana wanaojitolea watapewa kipaumbele pale ambapo ajira zitatangazwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Flatei.